Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kila ni siku ya Jumatatu ya mwezi wa 6 2024, ni tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama tunavyojua ama kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na usiache kubonyeza la subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Lakini taarifa leo ni kutoka hapa nyumbani Tanzania, ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na sakata la mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo, moja kati ya soko ambalo ni moja ya kitovu cha biashara kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam. Watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, lakini pia na maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kufika ama huwa wanafika kuweza kujipatia mahitaji yao ya msingi. Lakini kama tunavyojua kuendelea na mgomo ama kuanzia asubuhi leo Kariakoo maduka yote hayakuweza kufunguliwa kuanzia asubuhi, na ndipo kapelekea paka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kuweza kutembelea Kariakoo na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara, huku akisema kwamba usalama wa mali zao zitakuwa salama, na tayari ameweza kuthibitisha na kusema kwamba waliofunga maduka Kariakoo basi wasisumbuliwe, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameweza kuwataka wafanyabiashara Kariakoo waliofunga maduka kuendelea kufanya biashara kwa uhuru, kamwe asitokee mtu hata mmoja kushinikiza waliofungua wafunge maduka yao. Lakini kuanzia asubuhi watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakilalamika wakizunguka Kariakoo wakiweza kutafuta mahitaji yao, lakini maduka asilimia kubwa yakiweza kufungwa. Lakini leo Juni 24, 2024, Chalamila amefika eneo la Kariakoo kwa lengo la kujionea hali halisi kufuatia mgomo wa wafanyabiashara, ambapo amejionea baadhi ya maduka yakiwa yamefungwa na mengine yakiwa yamefunguliwa. Lakini pia vile vile RC Chalamila ametoa rai kwa wafanyabiashara Kariakoo kutatua migogoro kwa kukaa mezani pamoja na serikali. Kamwe migogoro haiwezi kutatuliwa na mashinikizo, ni vema kulinda Dar es Salaam kama kwa nguvu zote, kwani amani ikitokea kitoweka hakuna mkoa mwingine ambao wataweza kufanya biashara zaidi ya Dar es Salaam. Lakini yote kwa yote wapo ama taarifa nasubiri kutoka serikalini juu ya swala zima la mjadala huo ama sintofahamu hiyo ya mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo, huku wafanyabiashara wakidai wanataka kwamba wapate mwongozo sahihi kutoka kupitia serikali. Lakini pia bungeni leo umekuwa ni mjadala mmojawapo ambapo watu wamekuwa wakitaka kujua mwafaka juu ya swala zima la mgomo huo wa wafanyabiashara wa Kariakoo utaishia namna gani. Lakini yote kwa yote, endelea kubaki na Mashushi TV, tutaweza kujuza sakata zima kuhusiana na sakata hili la mgomo wa wafanyabiashara. Je, hapo siku ya kesho utafunguliwa maduka yatafunguliwa ama wiki nzima yatafungwa? Basi endelea kukaa ndani ya Mashushi TV. Mimi naitwa Official Mutro Msanoaji, ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la Official Mutro Msanoaji.